Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai, hemani mwa kukutania, siku ya kwanza ya mwezi wa pili, katika mwaka wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri, akamwambia, fanyeni hesabu ya mkutano wote wa wana wa Israeli kwa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina ilivyo, kila mtu mume kichwa kwa kichwa, tangu mwenye miaka 20 umri wake na zaidi, wote wawezao kutoka kwenenda vitani katika Israeli, wewe na Haruni mtawahesabu kwa kuandama majeshi yao. Tena mtu mume mmoja wa kila kabila atakuwa pamoja nanyi, kila mmoja aliye kichwa cha nyumba ya baba zake. Na majina ya hao waume watakaosimama pamoja nanyi ni haya: wa Reubeni, Elisuri mwana wa Shedeuri; wa Simeoni, Shelumieli mwana wa Surishadai; wa Yuda, Nashoni mwana wa Aminadabu; wa Isakari, Nethaneli mwana wa Suari; wa Zabuloni, Eliabu mwana wa Heloni. Katika wana wa Yusufu, wa Efraimu, Elishama mwana wa Amihudi, na wa Manase, Gamalieli mwana wa Pedasuri; wa Benyamini, Abidani mwana wa Gideoni; wa Dani, Ahiezeri mwana wa Amishadai; wa Asheri, Pagieli mwana wa Okirani; wa Gadi, Eliasafu mwana wa Deweli; wa Naftali, Ahira mwana wa Enani. Hao ndio walioitwa wa mkutano, wakuu wa kabila za baba zao, nao ndio vichwa vya wale maelfu ya Israeli. Basi Musa na Haruni wakawatwaa hao watu waume waliotajwa majina yao, nao waliukutanisha mkutano mzima siku ya kwanza ya mwezi wa pili, nao wakaonyesha ukoo wa vizazi vyao kwa kuandama jamaa zao, wa nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, kichwa kwa kichwa. Kama Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo alivyowahesabu huko katika bara ya Sinai. Na wana wa Reubeni, mzaliwa wa kwanza wa Israeli, vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, kichwa kwa kichwa, kila mtu mume tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Reubeni walikuwa watu 46,500, 46,500. Katika wana wa Simeoni, vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, wale waliohesabiwa kama hesabu ya majina, kichwa kwa kichwa, kila mume tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Simeoni walikuwa watu 59,300, 59,300. Katika wana wa Gadi, wa kuandama vizazi vyao, jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Gadi walikuwa watu 45,650, 45,650. Katika wana wa Yuda, vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Yuda walikuwa watu 74,600, 74,600. Katika wana wa Isakari, vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kwa hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Isakari walikuwa watu 54,400, 54,400. Katika wana wa Zabuloni, vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Zabuloni walikuwa watu 57,400, 57,400. Katika wana wa Yusufu, maana katika wana wa Efraimu, vizazi vyao kwa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Efraimu walikuwa watu 40,500, 40,500. Katika wana wa Manase vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Manase walikuwa watu 32,200, 32,200. Katika wana wa Benyamini vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Benyamini walikuwa watu 35,400, 35,400. Katika wana wa Dani vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Dani walikuwa watu 62,700, 62,700. Katika wana wa Asheri vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Asheri walikuwa watu 41,500, 41,500. Katika wana wa Naftali vizazi vyao, wa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Wale waliohesabiwa katika kabila ya Naftali walikuwa watu 53,400, 53,400. Hao ndio waliohesabiwa, ambao Musa na Haruni na wale wakuu wa Israeli watu 12 waliwahesabu, walikuwa kila mmoja kwa ajili ya nyumba ya baba zake. Basi hao wote waliohesabiwa katika wana wa Israeli kwa kuandama nyumba za baba zao tangu umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani katika Israeli. Hao wote waliohesabiwa walikuwa ni watu waume 603,550, 603,550. Lakini Walawi kwa kuiandama kabila ya baba zao hawakuhesabiwa katika watu hao. Kwa kuwa Bwana alinena na Musa na kumwambia, hiyo kabila ya Lawi tu usihesabu, wala usiitie hesabu yao katika wana wa Israeli. Lakini waweke Walawi wawe juu ya maskani ya ushahidi, na juu ya vyombo vyake vyote, na juu ya vitu vyake vyote. Wao wataichukua hiyo maskani na vyombo vyake vyote, nao wataitumikia na kupanga hema zao kwa kuizunguka maskani pande zote. Tena hapo maskani itakapokwenda mbele, Walawi wataishusha. Tena hapo maskani itakaposimamishwa, Walawi wataisimamisha, na mgeni atakayekaribia atauawa. Na wana wa Israeli watazipanga hema zao, kila mtu katika marago yake mwenyewe, kila mtu hapo ilipo beramu yake mwenyewe, kama majeshi yao yalivyo. Lakini Walawi watapanga hema zao kuizunguka maskani ya ushahidi pande zote, ili zisiwe hasira juu ya mkutano wa wana wa Israeli. Kisha Walawi wataulinda ulinzi wa hiyo maskani ya ushahidi. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli, kama yote Bwana aliyomwagiza Musa, ndivyo walivyofanya.